Yametokea hii leo.
Shukrani, asante. Asante.
Naona timu yenu kwanza mmeionaje kwa hiki ambacho kimetokea leo? Mmefanya usajili mkubwa, lakini tumeona wananchi leo kama hajafurahia matokeo ambayo.
Yeah, of course, kwa Yanga hata kicheza na timu yoyote ushindi ni muhimu. Ushindi ni lazima na ni muhimu. Lakini kama tunavyosema siku zote mpira una matokeo tofauti tofauti. Kwa hiyo haya pia ni matokeo ambayo yametokea, lakini sisi kama uongozi tunayaacha yale mabaya, tunachukua mazuri katika hili ambalo limetokea leo. Moja, tumejifunza, ina maana mwalimu amepata kuona vizuri kikosi chake, na ndio dhana nzima ya michezo ya kirafiki kwa maana ya pre-season. Huu ni mwendelezo wa pre-season. Unapata kujifunza kuona kwamba urekebishe wapi ili uwe bora zaidi. Kwa hiyo sisi ni kipimo kizuri. Tungeweza kwenda timu yoyote ile ambayo labda ni dhaifu ili tupate ushindi ambao labda ungekuwa sio uhalisia, lakini tumeleta timu ambayo tunajua ni kipimo sahihi na tumekipata kile ambacho tunakitafuta. Tungeshinda ingekuwa jambo zuri zaidi, lakini kupoteza kwetu sio mwisho wa kila kitu, sio kata tamaa, lakini tunajifunza kitu katika hili na mwalimu ataenda kurekebisha sehemu ambazo zina makosa. Hayo ni ya mwalimu, lakini sisi pia kama management tumejifunza kitu katika hili. Kwa hiyo sio mbaya kabisa, sio mbaya kabisa, lakini alimuhimu pia ilikuwa ni siku ya furaha kwa wanayanga. Msimu umeisha kwa mafanikio, ni mwanzo wa msimu mwingine. Tumekutana tena kama jamii, familia kubwa ya Yanga, tumefurahia kwa pamoja. Ni watulize tu washabiki kwamba wasichukulie hii kama ni maumivu makubwa. Hata mwaka jana tulianza hivi hivi na tukarekebisha tukaenda vizuri. Tungependa tushinde na tuende vizuri zaidi, lakini hii pia ni sehemu ya kujifunza. Wakati mwingine ni vizuri ukajua madhaifu yako kuliko kutokuyajua katika wakati sahihi. Assume ingekuwa leo hii ni mechi ya Champions League au ni mechi ya ligi, kuna nafasi tena ya kurekebisha kwa sababu matokeo yanakuumiza zaidi. Lakini mechi ya kirafiki na wapinzani wetu wametupa kipimo sahihi. Tungeweza kufanya mbinu nyingine yoyote ile kwamba mechi ikawa rahisi tukashinda au tuchekelee, lakini tulitaka tujipime kwa mabingwa wenzetu na naamini tumejipima. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake ya kujifunza. Walimu wana nafasi yao, sisi viongozi tuna nafasi yetu, lakini hata mashabiki pia. Nikinukuu maneno ya wajina wangu Bwana Haji Manara, kila siku alikuwa akikariri kwamba tusidhani kwamba hatutakaa tufungwe siku moja. Ipo siku tutafungwa. Na bora leo tumefungwa katika nafasi ambayo tunaweza kurekebisha. Vipi unafungwa mechi ambayo bado umetolewa kwenye mashindano? Ingekuwa ni maumivu makubwa zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote tumeyapokea, tunaenda kwenye wanasema meza ya kurekebisha, on the drawing board, turekebishe tuende mbele.
Mnaenda kwenye mashindano ya kimataifa sasa, pengine kama klabu malengo yenu nini nini hasa kule kwenye mashindano haya?
Hii klabu malengo yake siku zote yanafahamika, ni kufanya vizuri kadri iwezekanavyo. Hatujafanikiwa sana kwenye mashindano ya kimataifa kwa miaka ya karibuni. Juhudi zinazofanywa na uongozi na wafadhili wetu ni kutengeneza timu ambayo sasa itakuwa ni timu ya kiushindani. Na mimi ukiangalia kwa la ukiacha ushabiki na kila kitu, utaona juhudi hiyo ambayo inaanza kuzaa matunda. Mimi naamini hii timu ni timu nzuri, inahitaji muda kidogo tu wa kukaa sawa. Kama mnavyofahamu, hata Morrison mwenyewe amekuja siku 3-4 zilizopita tu. Hapa ametrain na timu siku 2. Individual kila mchezaji ni mzuri, lakini tunahitaji chemistry ya timu, muunganiko wa timu ili kuweza kucheza kama timu. Upate matokeo kwa kucheza mtu mmoja mmoja, unapata matokeo kwa kucheza kama timu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba muda uliobaki unatosha kabisa kutengeneza timu ambayo itakwenda kushindana. Malengo yetu kwenye mashindano ya kimataifa ni kuvuka group stage, kuingia kwenye makundi, na baada ya hapo chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo target yetu ni kufika katika makundi na kufanya vizuri.